Ripoti zinatokea hapa stesheni. Tupo na MZEE MTITU na kama tulivyokuambia bado sisi tupo kwenye maombolezo ya ndugu zetu waliokumbwa na maafa kutokana na kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo. Tunawapa pole na tupo nao kwa sababu ni Watanzania wenzetu, ni nguvu kazi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inapopotea sote kama Watanzania inatugusa na mioyo yetu inakuwa ikivuja machozi kuwalilia wale ambao wametangulia wakiwa na malengo ya kufika mbali katika kesho yao, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, haina makosa. Nipo na MZEE MTITU, na hali yako ipoje mzee wangu?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama siku ya leo na kuja tena kwenye mapambano huku ya kutafuta riziki.
Naam.
Naam.
Pole mzee wangu.
Pole na sote, sio pole ya mimi tu, kwa sababu jambo lile ni jambo kubwa kitaifa.
Naam.
Majanga kama yale yanawatoa watu viongozi chungu nzima kwenda kutoa maelekezo, basi si jambo dogo, ni jambo kubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga kama yale, na vile vile wale wenzetu wote waliopata majeruhi, basi Mwenyezi Mungu awaponye haraka, warudi kwenye nafasi zao za kutafuta riziki.
Amin, amin. Amin.
Kwa wale wenzetu waliotangulia, basi kwa sisi tunaombea Mwenyezi Mungu ndio atakayejua mahala pa kuwaweka. Zaidi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndio kwa usemi wetu wa imani, hatuna jinsi.
Wa inna ilaihi raji'un. Naam.
Naam.
Bana, siku imekuwa nzito, kuna muda hata unashindwa ujue uanzie wapi kuuliza, lakini maisha yanatakiwa kuendelea. Upande wa timu ya taifa, Taifa Stars waliwasili siku ya jana kutoka DRC, mchezo dhidi ya Ethiopia, mchezo uliozalisha mabao mawili kutoka kwa Simon Happygod Msuva, lakini Faisal Salum Feitoto, bao pekee zilizoipa Tanzania alama tatu. Sasa tunarudi kwa Guinea. Walau kwa uchache, MZEE MTITU, kwa namna ulivyoitazama Taifa Stars ikiwa ina first 11 ambayo wengi wanaiona ni ya ushindi, lakini ukitazamia kikosi hicho kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Guinea, lipi unalo la kuzungumza mzee wangu?
La kuzungumza kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia ushindi kule, manake kila jambo ni yeye Allah. Hatuna ujuzi wa kusema kwamba sisi tuna ujuzi zaidi, kwamba tunajua zaidi na ndio maana tukapata mafanikio yale. Hapana, ni Allah mwenyewe ndio aliyetuwezesha kutuongoza kupata ushindi ule wa pointi 3. Na vile vile tuwashukuru wale wote walioandamana na kikosi kile pamoja na benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla.
Naam, naam.
Wote wale ni wa kuwapa kongole kwa juhudi walizozifanya mpaka kupata matokeo.
Matokeo
Lakini pia sipendi kusahau kumchagiza mama baada ya kupelekewa maombi, inawezekana ya kwamba tunahitaji usafiri wa haraka kwenda na kurudi, akajitoa vile vile. Pamoja yeye ana majukumu mengine katika nchi ya Brazil, kwenye nchi zile za G20, lakini akasema amina kwenda na ndege hii na nyinyi chukueni hii nendeni huko. Kwa hiyo ile nayo vile vile apewe kongole mama kwa hili ambalo amejitoa na kuwapeleka. Kwa hiyo kwa mechi yetu ya hapa sasa ya Guinea, Guinea si wenyeji kwa mashindano haya.
kabisa.
Guinea wenzetu ni wenyeji mno, sio wenyeji kidogo, wenyeji mno katika mashindano ya AFCON. Nakumbuka miaka 5-6 nyuma walikuwa na mtu mmoja pale kati namba 9, sijui yule anaitwa nani, jina lake limenitoka kidogo. Kwa hiyo alikuwa anaongoza vizuri na ndio alikuwa captain. Kwa hiyo Guinea sio timu ya kuibeza, popote inaweza kucheza football.
Kwa hiyo ni kuomba tu kwa vijana wetu, hii lugha ya kusema uwanja wetu wa hapa sisi unakuaga na mikosi mgumu, mimi sitaki kuzungumza hilo.
Mgumu. Hautaki roho ya kushindwa ikutawale.
Sasa kama uwanja wako kama nyumbani kwako unasema hapa pagumu, utakwenda kulala wapi?
Kwa jirani ndo patakufaa kweli?
Sasa wewe nyumba yako umejenga mwenyewe kwa gharama kubwa, umeweka furniture zote vizuri, halafu unasema nyumba hii bana mimi hainifai, na maana utoke ukapange.
Haiwezekani.
Sisi hapa tuna amani ya namna yote, amani imetawala kwa vitu vyote. Wale waliokosa amani huko wanakuja kuomba viwanja hapa kwetu na wanapata mafanikio.
Swadakta.
Sasa sisi viwanja ambavyo tumevifanyia gharama, kwa viongozi wetu wamefanya gharama kutujengea hivi viwanja kwa ajili ya starehe, tunasema tunaviogopa, tunasema hapa sisi pagumu kwetu.
Na pagumu matokeo nadra.
Sasa twende wapi? Burundi?
Haiwezekani mzee wangu.
Burundi wenyewe wamefungiwa.
Haiwezekani.
Wanaambiwa watafute viwanja vingine. Angalia kama Ethiopia wale wametoka pale wamekwenda Kongo. Pamoja si salama, lakini wakasema tunakwenda Jitosa huko huko, tukacheze huko huko.
Tukacheze huko huko.
Sasa hii lugha kwanza tuiache. Hii lugha tuiache, tutafute lugha nyingine ya kuzungumza. Sio kwamba uwanja huu sisi bana hatuna bahati nao. Mimi hiyo siitaki kwa kweli. Lugha hiyo kwangu mimi naona kichefuchefu kuendelea kuizungumza.
Nitoke kwenye timu ya taifa kwa maoni ambayo umeyatoa mzee wangu, maoni ya ushindi, na unaitakia heri Tanzania dhidi ya Guinea, alama tatu ambazo matumaini ya wengi wanataraji kuiona Taifa Stars ikienda AFCON Morocco 2025. Si mbali kutoka hapa tulipo, ni jirani kabisa, kuisogelea mwaka unaofuata. Lakini siku ya Ijumaa kabla ya Jumamosi, taarifa ilitoka kwa wanayanga kwamba Gamondi mkono wa kwaheri ni makubaliano ya pande mbili, na tuliwahi kuzungumza hapa na wewe ulikuwa miongoni mwa wale ambao ulizungumza kwamba unamuona Nabi bado akiishi kwa Miguel Gamondi. Maamuzi ya haraka waliyofanya, walipaswa kusubiri pengine labda wakabiliane na michezo ya klabu bingwa ili wafikie hatima ya makubaliano ya pande zote mbili, au muda ukifika haina haja ya kusubiri.
Kwanza nimalizie hili la Taifa Stars.
Naam.
Halafu ndo nitakuja kwa upande mwingine, kwa sababu sio kwangu sana kuzungumzia, lakini huku kwenye Taifa Stars, halafu ungeniuliza labda na Simba Sports Club ndo ningetiririka
Huku kwa upande mwingine naelewa. Huku kwa Taifa Stars malizia,
kidogo. Huku nitamalizia, halafu kule nitagusa kidogo.
Naam.
Kwenye Taifa Stars
Naam.
ya haya matokeo ndio yale ambayo tuliokuwa tukilalamika katika vyombo mbalimbali, ijapokuwa sisi sio wajuzi sana wa mpira, lakini tunaona kwenye maeneo mbalimbali ya football inavyokuwa, watu wanavyofanya uchambuzi wa wachezaji kuingia kwenye vikosi.
Naam.
Tulikuwa tunashindikiza sana hapa hawa wachezaji nguli, kwa nini hawaitwi? Lakini zikatoka lugha hapa, oh, hawa tena muda wao umekwisha, washakuwa wazee, washakuwa hivi. Kwenye vilabu vyao wanautinga kama kawaida. Ila humu naona sasa hapa uzee unatoka wapi?
Wafunga pia kwenye timu ya taifa
Lakini tumesikilizwa na wameona, wamewachukua na kweli wameleta manufaa.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu unapomchukua hakuna safari inayokosa mzee.
Busara lazima ziwepo.
Lazima ziwepo. Tunapotoka safari mimi na wewe tunakwenda mahala labda kuzika ama tunakwenda kwenye harusi. Tukifika pale pengine wa kwanza kukaribishwa ni mimi kabla ya wewe.
Mzee, kiti utapewa wewe uketi.
Lazima. Hata kwenye jamvi mimi napewa nafasi ya mbele.
Kabisa. Chakula wewe ndo wa kwanza.
Sijui umenielewa? Sasa hapo uone umuhimu wa mtu mzima.
Kabisa.
Sasa Samatta, Msuva, Kapombe si wazee wa kusema kwamba eti hawa vijana kina nani, vijana wenu hawa?
Kina Mzize,
Acha Mzize, kuna vijana wenu mmewachukua chukua sasa hivi mnasema hawa ndio timu ya taifa.
kina Novatus yao
Novatus kidogo afadhali anafuata fuata naye.
anafuata nyayo za wazee.
Kuna vijana mle majina siwajui. Sadu sijui Saduni.
Kuna kina Cyprian,
Saduni sijui nani, sawa. Hawa wazee walikuwa na umuhimu wao. Inawezekana ndani Ama inawezekana ndani ya uwanja ama nje ya uwanja, ikiwemo benchi huko, labda vyumbani na nini, wanaweza wakatoa hamasa ya namna yoyote, wanaweza wakatoa maelekezo ya namna yoyote. Sisi wenzenu tumekwenda AFCON mwaka fulani, tumepita hivi na hivi na hivi, kwa hiyo jitahidini. Ndio faida yake ile. Sasa mara nyingi wasibeze maoni ya wazee, yaheshimiwe.
Yaheshimiwe.
Nakumbuka mwaka mmoja timu ya Cameroon iliwahi kuitwa timu yote kwenye kombe la dunia, lakini wakamwacha mtu mmoja, rais wa nchi Paul Biya, akasema wewe pamoja wanakuambia wewe mzee nenda.
Nenda.
Unamjua ni nani?
Nikumbushe mzee wangu. Samuel Eto'o au ni mwingine?
Ah, sio Samueli. Mzee kuliko wote alikuwa katika mashindano yale kwenye timu yao, Roger Milla. Akaambiwa nenda, na ndo alitoka mfungaji katika timu yao. Yaani yeye ndo alikuwa kinara wa mabao katika timu yao ya taifa kwa mwaka ule.
Kwa wazee wana maono
Vijana wakina Samueli kina nani wote wakaonekana bado. Pamoja wanapiga huko Barcelona na nani, lakini wakaonekana bado. Si umeelewa?
kabisa.
Kwa hiyo wakati mwingine tunapotoa maoni hayo, viongozi wetu, shirikisho wachukue, sio wachukue vitu vya umimi. Hawa sasa hivi sijui huyu alitufanyia kibri, wakati mwingine kinakuja na wewe baba. We chanzo pengine ni wewe umeleta shida.
Chanzo.
Sasa na wao nao wanaona kwa nini ninyanyaswe na nchi yangu, basi mimi nakaa pembeni. Ndio mtu anajivunja anasema mimi naumwa ama sijui mimi na staafu. Wewe mtu ana miaka 27, 28 anasema yeye anastaafu timu ya taifa kesha kuwa mzee.
Mnastaajabu nyinyi ambao mnafuatilia.
Sijui umenielewa? Kwa hivyo maoni kama haya yanapotolewa sehemu kama hizi, macho yetu ya nyama iliyo kamili yanaona mbali. Sio kwamba tumekuweka wewe kuwa coach, kukuweka wewe kuwa mkurugenzi wa ufundi ama rais wa TFF kwamba una ujuzi zaidi. Hapana. Isipokuwa kila penye watu lazima patikane mtu mmoja wa kuwaongoza, halafu hao wengine wanatoa maoni yao.
Sahihi.
Kwa hiyo pale natoa shukurani kwa Mbwana, shukurani kwa Kapombe, shukurani kwa Mohamed Hussein, natoa shukurani pia kwa Msuva, kwa sababu huyu Baka na nani mwingine, Baka na Jobu hawana hata AFCON 3, lakini Kapombe na Shabalala
Msuva, Jobu. Wakongwe.
na Msuva na Samata wakongwe, ukiacha wengine waliostaafu kama Erasto Nyoni na John Bocco, wale kweli wanaweza kusema kwamba sisi tena ngoja tuwaachie vijana. Kwa hiyo hili mara nyingi wao wanalichukua hasa sehemu kama hizi. Hatujui sana wataona, lakini tuna macho yenye nyama yanayofahamu. Kwa hiyo hilo nalimalizia kwa hapo kwa timu ya taifa.
Naam. Kwa bado tuna ukurasa wa kumalizia.
Ukurasa huu mwingine tuliwahi kuzungumza hapa na nyinyi waandishi. Kuna mwandishi mmoja ama mchambuzi mmoja anaitwa Jemedari Saidi, ndio mtu wa kwanza kuposti kwenye akaunti yake, Gamondi tayari safari yake imefika,
Mambo bye bye.
mambo bye bye. Ally Kamwe akamtukana sana, akasema kuna watu wengine wanatafuta kuweka yani kuanza kuposti vitu kwa haraka waonekane wao wanajua sana mambo, kumbe hujui chochote. Kamshushua sana, kumbe wewe nani Ali bado mtoto mdogo, huelewi,
Haya mambo hujaelewa.
Bado yupo kwenye kama yupo kwenye
hata ubaba wa shingo haujamtoka, anataka kutukana tukana watu. Mtoto yule ajiangalie sana kiburi chake. Wakati mwingine hata wewe engineer haonani naye, ambao anayepanga mipango anasema hakuna kitu hicho, si hivi na hivi, nyinyi mtaona.
Kumbe kuna mipango inapangwa, yeye hata
Hajui, hawezi kuingia. Nani amuingize kwenye kikao maalum? Nani yule atakaa naye?
si rais yupo wa club na yule ni afisa habari wa club.
Hawezi kumwita, hawezi, hata ikiwa afisa habari wa klabu hawezi kuitwa.
Du.
Hey,
kikao cha bodi hawezi kuingia.
si umeelewa?
Hawezi akaingia.
Ahmed Ally, watu wanapokaa
Maelekezo.
Jikoni.
G7, maana kuna G7, wanapokaa Ahmed Ally haendi.
G7 ya Simba Sports.
Yes, wanapopanga mipango yeye anasubiri taarifa,
Kwenye G7 ya Young Africans Ally Kamwe aingia.
hawezi kwenda.
Kwanza hiyo hawana wenzetu, bahati iliyo mbaya. Hawana. Walikuwa nayo wakati fulani Yanga Family waliunda, lakini kaja kufa mara moja.
Kwa sasa hivi hawana jisemi.
Hakuna isipokuwa injinia na watu wake ambao wanapanga nao mipango, sio yeye. Sasa wakati mwingine hali asipende sana kutukana watu, na ndio maana wakati ule nikamsema alivyokuja mtusi babake. Matusi hayafai. Kazungumza maneno ya ovyo mpaka babake kachukia. Kila mmoja ana uhuru wa kupenda mahali anapopenda.
Sahihi.
Lakini akamkidhibu sana babake kumwambia kwamba baba akapenda mahali ambapo hapastahili. Sasa wewe na yeye babake, eti babake hakupenda mahali pazuri.
Yaani baba aliyetangulia kuliona jua
Hakupenda mahali pazuri isipokuwa yeye, ambayo hata kamasi hazijamtoka.
huyo.
Sasa Ali ajiangalia, alafu ile Yanga ujue.
Unakusudia nini?
Kwa maneno haya anayopenda kuwageuza geuza wana Yanga, watakuja kumwagia jivu pale. Ninavyokuambia Ali Kamwe huyu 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 huyu.
Alikamwe huyu kipindi cha wamwagie majivu huyu Alikamwe.
Ninavyokuambia Yanga haijui. We kuna mtu ambaye pale alikuwa Yanga, Young Africa.
Mengi, nani mwenye jina kubwa?
Huyu amesema mengi, mimi sisemi mengi. Mtu aliyekuja kubuni pale mpaka kuja kupata cheti, mpaka kuja kupata kibali cha kujenga klabu ile na kuja kuiweka neno Yanga imara. Alikuja kulitoa hilo neno Yanga imara wakati anaondoka. Na sio kuondoka, anaondolewa. Marhumu mzee Tabu Mangara. Si umenielewa? Sasa Tabu Mangara na yule nani mwenye Yanga? Lakini marehemu mzee Tabu Mangara akatolewa na Baibui tena uani.
Wanamficha.
Hey, mlango uani.
Mambo yalikuwa
Toka kaka. Una maana gani wewe? Wakati keshawajengea klabu ile, yeye ndo alipita humu na humu pamoja elimu yake walikuwa wanaiona haifai. Lakini mzee Tabu Mangara na kina mzee Mtaruke Mangara, sijui umeelewa, ndio walifanya bidii kina Kipwata wakajenga klabu ile. Wakamtoa uani. Wakatoka Mafia wakaja pale. Lakini.